Karibu sana mtazamaji wa Aggrey Media uweze kujipatia habari kemkem zilizojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, ikiwa ni michezo, burudani, bila kusahau pande zima za siasa. Lakini leo hii kwenye swala zima la burudani nipo kitofauti kweli kweli. Unajua utofauti gani? Basi naenda kumgusia kidogo mwanamuziki kutoka katika nyimbo za Injili. Hapa namzungumzia Goodluck Gozbert ambaye amekuwa kimya kidogo kwa muda mrefu, lakini ameweza kutushtusha bwana hapo jana mara baada ya kufanya tukio kubwa sana la kuweza kuchoma gari lake ambalo aliweza kupewa siku miaka kadhaa iliyopita. Wanataka kujua ni nani aliyempa gari lile, lakini sababu gani ambayo imeweza kumfanya Goodluck Gozbert kuweza kuchoma gari lake. Basi baki nami mwanzo hadi mwisho niweze kusimulia kile kitu ambacho amefanya Goodluck Gozbert mara baada ya kukaa kimya kidogo, lakini yeye amekuja kuonekana akiweza kuchoma gari lake moto. Kwa hiyo usahau kusubscribe, like na comment YouTube channel yako pendwa Aggrey Media. Usiondoke, baki nami ili niweze kusimulia hii ambacho amechokifanya Goodluck Gozbert. On to the next one, Aggrey Media inakuangazia habari kemkem zilizojiri ndani na nje mpaka Tanzania, ikiwa ni burudani, michezo, bila kusahau pande zima za siasa. Lakini leo hii kwenye swala zima la burudani, basi natua kwenye gospel bwana, nyimbo za Injili, na kutana na Goodluck Gozbert, kijana ambaye anafanya vema sana. Huyu unaweza kusema kwa Diamond katika nyimbo za gospel, kwa sababu alifika na mtindo aina yake. Unaweza kuona kuna midundo fulani hivi ya kibongo flava, lakini alikuwa anapita nao kwenye gospel na alikuwa anafanya vema kabisa, lakini ukimya wake umeweza kunishangaza kwa muda mrefu sana. Nini ambacho kimemsibu hadi amekuwa kimya katika siku nyingi sana? Lakini hapo juzi aliweza kutuonyesha tukio kubwa sana akilichoma gari lake Mercedes Benz katika maeneo tofauti tofauti ya kule jijini Dar es Salaam. Lakini gari hili bwana aliweza kupewa na mchungaji kutoka kule jijini Arusha akijulikana kwa Jodavia. Kupewa hilo gari, anasema bwana, baada ya kupewa hilo gari mimi sikuweza kufanikiwa kwa jambo lolote ile katika swala zima la kimuziki, hasa sasa muziki wa gospel. Kwa hiyo alichokifanya ni kuweza kulichoma lile gari ambalo aliweza kupewa na mchungaji huyo ambaye alimpa kama shukrani na kuweza kukubali ule muziki wake ambao anaufanya. Lakini kuna baadhi ya watu wameweza kumkosoa kweli kweli baada ya kuona Goodluck Gozbert akifanya hayo mambo, ikiwemo Steve Nyerere. Huyu ni msanii wa Bongo Movie, naye pia aliweza kuandika waraka mrefu sana kuweza kuchukizwa na tukio hilo. Lakini kwa upande mwingine Konde Boy Harmonize bwana amesema bwana, mchungaji nabii, nipe mimi gari lako sitalichoma, nitaitunza kweli kweli. Lakini kuna baadhi ya watu nao pia wameweza kutoa komenti zao kubwa kweli kweli, wakaweza kumclash Goodluck Gozbert kwa kile ambacho ameweza kukifanya katika siku ya hapo juzi. Lakini hata kwangu mimi maybe hata mimi bwana mimi sijapenda bwana. Kama alikuwa alipendi gari, kwa naona gari ndio tatizo, basi angeenda basi kuliuza au kuweza kulitoa msaada kwa watu ambao wanahitaji, basi angeweza kulitumia. Lakini sio kwamba zawadi ya mtu ndio inakuwa sababu ya wewe kutokufanikiwa. Ni mambo yako tu mwenyewe namna kuipangilia, basi unaweza usifanikiwe au ukafanikiwa. Lakini kwa upande mwingine bwana, zawadi ni baraka. Ukiona mpoa zawadi na mtu wewe ipokee, lakini kama hutaweza kuitumia basi wape watu ambao wanahitaji msaada. Unakuwa kitu ambacho umekifanya ni kwenda kusaidia, lakini sio kwamba kama ukitaki kuipokea ukiona hiyo ndio sababu, basi unaweza kaona ni kwamba kama mambo yaende, lakini mambo yanaenda, ila sema tu akili yako ndio inakutuma wewe uende hivyo. Lakini ndio hivyo, watu wengi sana wameweza kumkataa na kuweza kumclash Goodluck Gozbert kwa kile ambacho amekifanya. Wengine wakisema ni dharau, wengine wamesema bwana, kama uliona zawadi ni sababu ya wewe kutofanya vizuri, basi ungerudisha kwa nabii ili mambo yasiwe mengi. Lakini kwa upande mwingine tena, msanii wa vichekesho hapa namzungumzia mkali wenu, naye ni miongoni mwa watu ambao waliweza kupewa gari na nabii huyo kutoka jijini Arusha. Lakini naye pia sasa baada ya kupewa gari mimi sijaweza kufanikiwa, nahisi kama nimeshuka kiuigizaji, uigizaji wa vichekesho. Kwa hiyo unaweza kuona kuna baadhi ya wasanii nao pia wanaanza kulia namna ambavyo wamepewa gari hilo na nabii huyo, lakini wameshindwa kufanya vizuri katika tasnia yao ya sanaa. Kwa hiyo kwa namna hiyo naweza kuishia hapa katika siku ya leo. Tukutane wakati mwingine, kitu ambacho kitajiri basi na mimi nitapita nacho moja kwa moja hapa Aggrey Media. Tukutane wakati mwingine, bye bye. Aggrey Media ndo media pekee ambayo inakuhabarisha habari mkemkem zinazojiri ndani na nje mpaka Tanzania. Usisahau kusubscribe, like na comment YouTube channel yako pendwa ili kuweza kujipatia habari yako ikiwa na ufasaha zaidi. Asante kwa kunisikiza. Alamsiki.